In a world that often measures love by what we can do for each other, Daniel and Melody Ekirapas are proving that love is actually about who we are to each other. For couples who are abled differently, romance doesn't always look the way it's advertised. But they say love, real love, is not about perfection. It is about adaptation.
Sisi huwa tunajiita The Ekirapas. Sisi ni content creator. Tunafanya kwa biashara kadogo hapo kando pia.
Mimi naitwa Melody Morara. I have cerebral palsy and I also do advocacy pale TikTok.
Their journey began like many love stories. Two people meeting, talking, laughing, and slowly discovering something deeper.
Tulikutana pale high school, nilikuwa nasoma pale Bungoma. High school yenyewe iko pale Bungoma. So nilikuwa nasoma kwa hiyo shule, so akakuja kama transferred student. So hapo ndo tukakutana na yeye. So hapo ndo nikamuapproach, nikamuuliza kama tunaweza
Hapana, uliniambia nikujie barua. Nikashangaa barua gani. So I was so eager to know. Yeah.
And then?
So after hapo hivyo sasa ndo after amenifuata kutafuta barua, ndo nikamuuliza kama unaweza kuwa pamoja. Okay, akaniambia itamuaffect kwa masomo yake. Nikamwambia it's not a must to date shule. We nikubali, tutaendelea after tumemaliza shule. Sasa hapo hivyo ndo tukasikilizana na yeye, nikamkatia akaingia box. So after high school tukaendelea.
Vile tu amesema, nilimwambia angoje tumalize shule kwanza. Juu nilikuwa na hiyo mentality ya nikienda shuleni sitaidate. The focus, yeah.
We're told that love is a feeling. For the Ekirapas, love is also a design, a way of re-engineering the world to fit two people.
Mimi nilikuwa naishi pale Eldoret, yeye alikuwa anakaa Nairobi. Sasa hiyo distance ya relationship tulijaribu, but ikafika mahali yeye akaanza ku give up. So ikabidi ni move kuja Nairobi nione vile nita survive. Juu pia LD nilikuwa pia natafuta kazi lakini LD haikuwa inapatikana. So nikamwacha ni move Nairobi nione nafanya nini. Ya ndo nika move Nairobi, akaniunganishia na mjengo no, pale Witeithie. Yeah. So after nimefanya kwa mjengo, yeye alikuwa bado ako shule. So yeye alitangulia kwenda college. So yeye ako college, mimi na hustle hustle pale kwa mjengo, ndo nitatafuta pesa ndo ni join pia shule. Yeah.
So, what was the take of their families about their relationship?
Mara ya kwanza mzazi alinikataza akaniambia kama unataka kuchezea huyu msichana afadhali umwambie mapema kabla mjafika mbali. Nikamwambia huyu niko naye serious. Akaniambia kama uko serious na yeye endelea naye, na kama uko serious, kama unajua tu utamchezea utamwacha hapo mbeleni, mwambie mapema na muachane saa hii ndio isikuje ikamuhurt. Ya hivyo ndo niliambiwa. So ndo mimi nikamwambia mimi niko serious na yeye. Akasema ni sawa, mimi sina shida na nyinyi.
Melody, wazazi wako?
Hawana shida. Yeah.
Walikubali?
Yeah. As long as I'm safe with him, they're okay.
Their journey wasn't without its shadows. Society has a way of projecting its own discomfort onto those who dare to be different.
Kuna kuanga na challenge sometimes juu unaweza toka hivi maybe umeenda shughuli zako, then huyu amesema tuende kwa ile duka unibuyie soda, then the time unaenda kwa hiyo duka, huyo mtu wa duka kitu cha kwanza anatoa 10 bob, anasema shika, na mje kuja kuomba, nyinyi mmekuja kutafuta hiyo service hapo. Yeah, hiyo inakuwa challenge. Then tena ku access gari kitambo tu apate gari yenye itambeba. For example, maybe anataka kwenda Ruiru, so inafaa atoke mapema ndo apate hiyo gari juu si watu wote watambeba, unaona? Maybe apate ule driver mwenye ameuguza ama conductor. Conductor anaweza kubali, driver akatae.
Ama dereva akubali, conductor akatae, unaona? So lazima upate ule conductor na driver wakubali wote.
Ama hata mwenye atakubeba, yes, but atalipisha pia wheelchair.
Anakuambia hii gari unalipia. So mtavurutana naye kwa gari, lazima tu utalipia.
Love is not a bed of roses. How do they deal with their internal challenges?
Huwa tunagombana but tuna solve.
Tuna identify mistake penye imetokea, then tunatafuta nini ilisababisha hiyo mistake, kitu kama hiyo, then tuna solve, tunasikilizana. Yeah. After all wagombanao ndio wapendanao.
Alafu pia mi kenye nasemanga hakuna relationship perfect. Kila relationship iko na challenge zake. Na relationship inataka mvumiliane na mnini, you understand each other.
But love, real love does not retreat. It stands, it adapts, it grows. The Ekirapas have their sweet, memorable times.
Our first date. Tuliendanga Garden City. Tuka enjoy. Though hatukuwa na pesa, tulikulanga keki na yogurt. Yeah, but nilienjoy.
Mimi ni ile siku yenye nilikuwa namaliza exam, so yeye akapanda gari akakuja kunisindikiza, yani kunitoa shule sasa.
Then came the greatest challenge and the greatest reward, motherhood. Motherhood is not measured by physical ability, but by presence, nurture, and love.
Venye nilijua niko pregnant, I was very happy, but I was 50-50 because nilikuwa na hiyo fear ya mamangu atanigombanisha. But venye ali accept, sijaijua venye ali accept. Juu sistangu mdogo ndiye alimwambianga I'm pregnant. So akaniuliza mbona huwezi niambia? Nikamwambia nilikuwa naogopa. So that is how it was. My pregnancy journey ilikuwa na challenges, yes. First trimester, second trimester ndio nilikuja kusikia like I have the energy to do anything. Juu first trimester nilikuwa nalala, naamka, nalala, naamka, natapika.
Ilimlemea.
Yeah. And then challenge ingine, mimi nilificha mimba hadi dakika ya mwisho juu nilikuwa navaa poncho, ange notice. And then sijui Mungu alijuaje, like alinipatia kabump kadogo. So mtu mwenye ange notice kwa barabara angenisengenya. Akasema ona ule kiwete ako na mimba.
Ni kama first time kwenda clinic.
Like
Kufika hospitali wakaona kuna hiyo kitabu ya purple. We, kila mtu akageuka.
and then tumbo tu ilikuwa flat. I was 2 months. And then like wanashangaa.
Kila mtu anageuka na shangaa, kwani pia anaweza shika mimba?
Daniel became not just a husband, but a father and partner in every sense of the word. Though it was scary because Melody had to go to theater, he held on to the faith that all will be well.
Yeye before aingie alikuwa anatetemeka. Unajua sana kwa ile nini rumors kusema ukiingia theater ni life and death, kitu kama hiyo. So alikuwa you scared. So sasa hapo ndo tulikuwa tunampatia moyo, tukasema you'll make it. Yeah. So ndo akaingia, akatoka. Na sikuwa nimeambia that time, sikuwa nimeambia mama yake msichana ameingia theater. Juu aliniambia nimwambie ile saa ameshaingia. So mimi nikangoja ile time ametoka. Ndio nikampigia simu nikasema Melody ameingia na ametoka. So hiyo nini, akasema nitumie picha. Kumtumia picha mama yake akashtuka, juu alikuwa anakaa like mtu ameenda. Yaani alikuwa tu
Juu ile dawa yenye nilidungwa, sikudungwa ile ya mgongo, ya huku chini.
Nilidungwa kwa mkono, ikaingia kwa mwili, nikaenda tu.
Sasa hiyo nilikuwa na hiyo fear guy, msichana yenyewe nafanya hata sikuwa nataka kuitisha mtoto at that time juu mtoto aliachwa pale kwa theater ndani, huyu ndo alitangulia kukuja. Sasa after nimekaa kaa na yeye ndo nikaona sasa hiyo reaction, sasa ndo nikaitisha mtoto. Yeah.
This Valentine's, their story tells us one thing. Love does not need to be perfect, but to be powerful.
Okay, my advice ni si mtu ukiona mtu maybe ako disable, si ati hawezi fanya vitu zingine. For example kama Melody, akalia wheelchair watu wanaonanga maybe hajiwezi kabisa, unaona? Lakini akiwa hapo kwa nyumba ni kama tu normal person juu everything huwa anajifanyia mwenyewe. Juu most of the time mimi sikuangi around. Yeah. So yeye ndo namwachanga kwa nyumba, so anajifanyia kila kitu. Yeah, give them chance, yeah. Mpatie that opportunity.
And disability is not inability. People should not see how you look. They should give you a chance. I always say that, yes, I have cerebral palsy, but cerebral palsy does not define me.
Because in the end, love isn't about being perfect. It's about being perfectly there for one another. Happy Valentine's Day.
Babe, ninakupenda. You're the best person to stay with. And you're my everything. I will always love you. And with passion. Hata kama tunapitia challenges, tuta overcome at the end of it.
Yeah.
Yeah. Happy Valentine.
Happy to. Melody, mimi nakupenda sana. Yeah, na sijawahi pata msichana mrembo kama wewe. Yeah, actually you mean a lot to me. Yeah. Thank you so much for staying with me despite all those challenges. Yeah, umevumilia. Usi give up. Sawa. I love you so much.
Thank you, happy Valentine.
Happy Valentine.
Thank you.